Na wabunge hii leo wameidhinisha uteuzi wa Douglas Kanja kama Inspekta Jenerali mpya wa polisi baada ya kujiuzulu kwa aliyekuwa mkuu wa polisi Japhet Koome. Douglas Kanja atakuwa Inspekta Jenerali wa tano kuteuliwa nchini, bunge likimtegemea kushughulikia masuala ya ufisadi na ustawi wa maafisa wa polisi ambayo yanakumba idara hiyo. Diana Nashipai anaarifu.
Reasons for believing that the cabinet secretary.
Kamati ya Kitaifa ya Uteuzi chini ya uongozi wa Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula imeidhinisha uteuzi wa Douglas Kanja kama Inspekta Jenerali mpya wa polisi. Kanja alifanya kazi awali kama naibu inspekta wa huduma ya polisi ya Kenya na kamanda wa kitengo maalum cha huduma kwa kipindi cha miaka 5.
The message conveys that the Senate, by a resolution passed on 20th August 2024, approved the appointment of Mr. Douglas Kanja Kirocho.
Douglas Kanja anatarajiwa kuchukua nafasi aliyekuwa Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome, nafasi ambayo kwa sasa inashikiliwa na kaimu Inspekta Jenerali Gilbert Masengeli. Douglas Kanja atachukua nafasi ya Japhet Koome aliyekuwa Inspekta Jenerali aliyejiuzulu baada ya maandamano ya kizazi kipya nchini. Bunge litamtegemea Kanja kushughulikia ustawi wa maafisa wa polisi na kulipa kipaumbele swala la ufisadi ambalo linakumba idara ya polisi. Douglas Kanja sasa anasubiri kuidhinishwa rasmi na Rais William Ruto baada ya bunge la kitaifa kumuidhinisha uteuzi wake. Diana Nashipae, Runinga ya KU.